Siku ya tatu ya Ramadhani Cup au Samia Cup unaweza kuita hivyo, na nilikuonyesha Paten alikuja siku ya kwanza kusoma mazingira na nini akiwa na mganga wake. Leo bana timu yake ndo inacheza na hii ndo jezi ya Paten.
Ya mjomba.
Kumbe Niffer Cosmetics ndo wanakudhamini.
Ya bwana, tupo na Niffer Cosmetics, au sio bwana? Bwana, leo atakufa mtu.
Ushajipanga goli ambazo utamtoa mpinzani leo?
Mimi sijaingia na matokeo, mimi nimeingia na kupambana tu uwanjani.
Mbona ni kama yani wewe ushindi sio vitu vyako sana, unataka kuwaonyesha tu kwamba wewe ni noma kwenye hizi mambo.
Cha kwanza mimi nimekuja kuonyesha, yaani leo ndo siku ya kuwakataa waganga na kuamini waganga. Kwa sababu wameniaminishia kabisa mimi nitashinda.
Okay.
Kwa hiyo nisiposhinda leo mimi na waganga basi.
Okay.
Yeah.
Jana kwa Shamira nilikuona huko na Dula, hajakupatia mganga mwingine?
Asi ndo hivyo, si ndo Dula mambo yale. Yeah.
Okay. Okay. Unacheza na nani leo?
Bwana, leo nacheza na Fayeni.
Fine.
Yeah.
Unamjua mchezaji yoyote labda wa kumhofia na nini? Wala sio kwamba ndo alishinda mwaka jana wale.
Hapana, lakini yeah, sasa au sasa ngoja nikuibie siri au hicho ndio kinachowaponza kwamba mwaka jana kuna watu walifika, nadhani mwaka jana ndo kama mwaka huu.
Sasa kama unakutana na vibonde au okay.
Kwa hiyo sisi tumekuja tumejipanga na tumejizatiti vizuri kwa niaba ya kushindana na kila timu, sio wao tu.
Lakini Paten, mbona wachezaji wako unawaficha ficha?
Sasa jamaa wanataka nifiche niziweke hadharani dhahabu watu waziibe.
No, waonyeshe kwamba timu yangu nayoiaminia nayocheza nayo leo ndo hii hapa.
Mimi timu yangu ndiona kwenye pitch.
Oh? Sasa itapitaje mpaka kwenye pitch kule?
Yeah. Mtaiona tu pale pale. Yeah.
Okay, kocha wa timu yako ni nani?
Bwana, kocha wa timu yangu leo ni Ali Shaban Kamwe.
Ally Kamwe.
Yeah.
Alitoka kwa Ndaro mwaka jana, leo ndo wa kwako wewe.
Ndio huyo huyo.
Kocha yuko wapi?
Anafika sasa hivi hapa, nimetoka kuangalia muda sio mrefu anafika.
Timu imefika kivyake, kocha kivyake.
Sasa bado mapema, mimi niliwahi kumaliza masharti.
Wewe uliwahi uwanjani kumalizia masharti?
Mimi niliwahi uwanjani. Yeah.
Okay, waambie mashabiki zako ambao wanakuja kukutazama leo unapokicheza.
Bwana, msogee, muda bado upo kwa sababu ukizingatia bado mapema sasa hivi. Mimi niliwahi tu kwa niaba ya kumwakilisha mganga wangu kwa sababu alipata dharura. Lakini msogee, muda bado upo.
Oh yeah.
Na wahakikishia tutacheza vizuri na Mungu akipenda tutashinda.
Okay.
Yeah.
Kocha wako kuna wachezaji ambao wamekusuggestia kwamba Paten huyu tumpate kwenye timu.
Hapana, yeye ndo alichagua wachezaji wake.
Kwa wao unaowaficha ficha ni wa Ally Kamwe ambao walikuwa amewasuggest.
Ally Kamwe alichagua wachezaji wote yeye mwenyewe, mimi hajanishirikisha kwa sababu yeye ndo kocha, nisingeweza kumuingilia.
Kumbe uwafichi, uwajui.
Mimi siwajui, aliwachagua na nikaona kikosi changu.
Ukaona hiki sawa.
Yaani mimi sikupata tu nafasi ya kuchagua mchezaji kwa sababu mimi sio mtu wa mpira. Yeye ndo mtu wa mpira haya.
Kocha msaidizi ni nani?
Kocha msaidizi anaitwa Pandu, Hussein Pandu.
Kwa hiyo umechukua mijitu ya mpira ili uwakomeshe huko ndani.
Hatari huyo. Hapa vijitu sio mijitu.
Kwa nini sasa mijitu si ina power, vijitu havina power?
Kwa sababu kuanzia kocha mdogo, unaona bwana. Wachezaji wadogo, unaona? Mimi mwenyewe mdogo, kwa hiyo timu yangu wote majenzi yani.
Paten anasema timu yake ni ya majenzi. Sasa watu unaoenda kushindana nao, chochote kitakachotokea tushukuru.
Hapana. Yaani timu yangu ni majenzi kweli, lakini tumejipanga kukabiliana na hao magentlemen wanaojiita wenyewe. Kwa hiyo lolote likalotokea basi ni mipango ya Mungu, lakini sisi tumejipanga vizuri kwa matokeo mazuri.
Okay. Okay. Yule mdogo Hanifa atakuwepo? Maana dada zako wote.
Yeah, nahisi atakuwepo, yeah, atakuwepo.
Atakuwepo? Okay. Mi nikutakie kheri, lakini pia tamka maneno mazuri kwa mashabiki ambao wanakuja kutazama game.
Bwana, mpaka sasa hivi alhamdulillah namshukuru Mungu, mwitikio umekuwa ni mkubwa kutokana na promo ambazo nimefanya za hapa na pale. Naona sasa hivi watu washaanza kuingia uwanjani. Sio kawaida tangia mashindano yaanze. Kwa hiyo napenda kuwashukuru kwa kujitoa kwenu, na pia nitafanya vizuri kwa kuwalipa nyie kujali muda wenu kufika hapa ya.
Oh yeah. Oh yeah. Ushafuturu lakini.
Alhamdulillah.
Basi ukitoka uwanjani daku then tunalala.
Imeisha.
Kila la kheri.
Asante sana.